Anayekwenda kule akapata fursa ile, amepata fursa kubwa na tukufu mno. Nyusia zishatolewa na Sheikh Uthman Maalim. Mwenyezi Mungu azidi kutuwekea na azidi kumpa afya njema, tuzidi kustafidi naye. Lakini kwa kufuata agizo hili la kutoa usia kidogo, kipengele cha kwanza, ala muridi la haji istisharu man rasa tuqa ma hikmatin wa thikatin. Ya pili, kabla ya safari, irdhau walidin kadha walidatin ridhahuma bada min minhati. La kwanza, ukiwa wewe ni haji, umtake ushauri yule ambaye umethibiti ucha Mungu na ilmu, lakini na ukweli. Na hao katika safari ya hija ni wale viongozi ambao mnao katika msafara ule. Hija kwa ukubwa wake, usije ukabahatisha jambo ambalo huna uhakika nalo. Wote tumesoma fiqh, na wakati mwingine ukisoma unaweza ukadhani kwa kusoma vile hija utakuwa umeimudu. Hapana, lazima kuwe na almustasharu, yule ambaye atakayetakwa ushauri. Hata kama umesoma, lakini nadharia ni tofauti na vitendo. Theory siku zote ni tofauti na practical. Yale uliyoyasoma ukifika kule utajikuta hujui chochote. Haya yalimtokea Imamu Nawawi rahmatullahi alayhi, ambaye ni bingwa katika mabingwa wa madhhabi ya Imamu Shafii rahmatullahi alayhi. Yeye ndiye ametutengenezea, ametutungia kitabu kizuri sana chenye ukamilifu wa ibada ya hija kinachoitwa Idahu fi Manasiki lhaji wal Umra. Alikiandika kitabu hiki kabla hajaenda hija. Alipokwenda hija, aliomba aongozwe Hajarul Aswad ni wapi, Ruknul Yamani ndo ipi, tawafu kuanziwa wapi, na ndio ametuelekeza. Kitabu chake kina ukamilifu mkubwa. Hii yaonyesha hija tuwe mfano wa Imamu Nawawi rahmatullahi alayh, ambaye ni mbobezi mno katika ilmu, lakini bado suala zima la kutaka ushauri kwa wale ambao ni viongozi wa misafara ya hija alikuwa makini nalo. Kwa hiyo ili hija yako malengo ya kupata alhajjul mabrur yatimie, lolote uliokuwa na mashaka ondosha kwa kutumia wajuzi katika ibada hiyo ya hija. Ni wajuzi wabobezi na wakongwe katika ibada ya hija, na bahati nzuri wote hawa wanapatikana katika misafara hii. Jambo la pili, kabla ya kusafiri, hakikisha unapata radhi ya baba na mama. Kuwaridhisha wawili hao imedhihirika kwamba ni zawadi iliyokuwa kubwa kutoka kwa Mungu. Sisi Mtume kashatuambia kwamba yule mwenye kuwaudhi wazazi wawili hana pepo, na kule mwenda hija anaitwa ni ahlul janna, mtu wa peponi. Hija ina nafasi ya kukufanya wewe ni mtu wa peponi unaishi duniani. Si mnajua wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wako masahaba 10 wale.
Mtume alibashiria kwamba hawa ni watu wa peponi, lakini miongoni mwa waliobashiriwa pepo katika zama zetu sisi hizi ni haji, ni mtu aliyokwenda hija na hija ikakubalika. Ndio hayo maneno, alhajjul mabrur laisa lahu jazaa'un illa aljanna, hija ambayo ni safi iliyokubalika, na alhamdulillah, ili hija yako ikubalike, darasa hii imetosheleza iliyotolewa na Sheikh Othman Maalim kwamba hija hiyo yenye sifa hiyo haina malipo ila pepo, lakini kikwazo cha kuingia peponi ni baba na mama, kule kuwaudhi baba na mama. Unaenda hija, miongoni mwa mambo ya kujitakasha ni hayo ya wazazi wawili. Lakini lingine ambalo ni zuri kwa mwenda hija, kudha wadai kabla rihlati, kuwa mwenye kuaga kabla ya safari, kwani inna duaa manabiu rahmati, dua ni chemchemu ya rehma za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kuaga wale unaoaga, Mwenyezi Mungu ametia kabuli katika maneno yako. Unayemuaga kwenda hija na yeye akakuambia kwamba Mwenyezi Mungu akubarikie hija yako, akubarikie safari yako. Mtume Muhammad anatuambia inna fi duaihim baraka, hakika mna katika dua zao hawa wanaoagwa kuna baraka. Kwa hiyo ni vizuri kuwaaga kama Mtume anasema masafara, yule yote ambaye anayesafiri faliyuwaddi ikhwana, awaage wenzake ndugu zake, fa inna fi duaihim baraka, katika dua zao pana baraka kubwa. Na mwisho, asasu itqani bada fi amili bima hawa min ilmihi bidufaati, msingi ambao uliodhihiri kwa mfanisi yoyote, mtendaji yoyote anayefanya jambo kwa ufanisi ambao ni agizo la Mtume Muhammad kwamba Mwenyezi Mungu anampenda mtu akifanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi. Inna Allaha yuhibbu idha amila ahadukum amalan an yutqina, Mwenyezi Mungu anapenda mmoja wenu akifanya jambo lolote alifanye kwa ufanisi wa hali ya juu. Sasa asasu itqani bada fi amilin, msingi uliodhihiri wa ufanisi kwa mtendaji yoyote, bima hawa min ilmihi bidufaati, ni kwa kile alichokikusanya katika elimu yake pamoja na msukumo atakaopata. Muhimu ni kwamba darasa za hija zimefanyika mno katika semina. Zingatia sana semina ya mwanzo mpaka semina ya mwisho ya jana, semina ya vitendo, namna gani uhiji. Hija yako itakuwa na nafasi kubwa sana ya kuwa ni hija iliyokuwa njema. La mwisho kimazingira, mazingira ya kule. Nilimuona siku moja Mtanzania mmoja mwanamume katika viwanja vya Mina kule, kati magari watu wanakwenda Arafa kugombea magari. Tanzania mmoja alipigwa kofi na mwanamke wa Kinigeria mpaka akakaa chini, alilala chini hivi. Ile kofi namna ilivyoingia, alikaa kama dakika 3 hivi ndo akanyanyuka. Hayo huwa yanatokea sana kule. Na ni kwa nini? Ni kwa sababu ya huu mshangao alionyesha Sheikh Othman Maalim kwamba semina zao zikoje watu wa mataifa yale. Kwa hiyo yale yasikushughulisha akakutoa kwenye lengo.
Mambo kama hayo yasikushughulisha yakakutoa kwenye lengo. Haina maana kwamba hilo litatokea, lazima litokee, ni bahati mbaya tu, lakini kikutokea lisikutoe kwenye lengo ukataka kupigana, ukataka kutukana sana, ukataka kufanya hivi, utaharibu, utakosa point. Utakosa pointi muhimu kweli kweli ya kukufikisha katika alhaju almabrur. Utarudi wewe ni haji kwa kutekeleza nguzo ya Uislamu, lakini hija yako haikukubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yako mambo hayo maudhi maudhi, na ibada yoyote lazima iwe na maudhi, kwa sababu ni jambo lilokuwa kubwa. Si unajua subira ni ibada kubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu asema wabashiri sabirin, wape habari ya furaha wale waliofanya subira. Alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, ambao akipatwa na musiba anasema ika sisi ni waja wa Mungu na tungetarejea. Siku moja Mtume yuko na Bibi Aisha wanatembea, kanda mbili yake ikakatika. Mtume akasema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Bibi Aisha akamwambia Rasulullah, hata kwa hili sema upya msiba. Kwa hiyo hija inahitaji subira kubwa na hakuna haja. Baadhi najua wameingia labda hofu kwamba watu waambiwa sana subira kukoje huko? Kawaida tu, msiwe na wasiwasi, kila mmoja atahiji, lakini vizuri tu kufuata yale maelekezo ya viongozi. Nimeona nitie amri hii ya kutoa maneno kidogo kama ilivyotakiwa. Alkamalu lillahi, nawatakia hija njema, hija ambayo ni mabrur, na Mwenyezi Mungu aifanye safari hii ya hija kuwa ni safari ya kheri.